Zaidi ya wanakijiji 2000 kutoka kijiji cha Mlogia wilayani Chemba wamekusanyika kushuhudia utekelezaji wa changamoto zao za ulinzi na usalama kutoka kwa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma SACP George Katabazi. Wananchi hao walikuwa wameomba kuongezewa polisi kata na kupatiwa pikipiki kwa ajili ya kuwafikia haraka ili kuongeza ufanisi katika ulinzi na kujengewa kituo cha polisi. Kamanda Katabazi aliahidi kutatua changamoto zao, na baada ya siku chache kupita baada ya kikao hicho Februari 18, 2025 amekabidhi pikipiki na kukagua eneo la ujenzi wa kituo cha polisi cha kijiji cha Mlogia na kuendesha harambee ya ujenzi wa kituo cha polisi. Aidha, Katabazi amekabidhi pikipiki na kuongezea polisi kata katika kijiji hicho pamoja na kutoa mifuko 20 ya saruji na kuendesha harambee ya ujenzi wa kituo hicho, ambapo wananchi wameonyesha kuguswa na jambo hilo na kuchangia kiasi cha zaidi ya shilingi 600,000 na mchango wa ujenzi huo. Katika hatua nyingine, wanakijiji wa Mlogia wamepongeza jeshi la polisi kwa kuchukua hatua stahiki wahalifu waliokuwa wakiwasumbua wanawake na kuahidi kumuunga mkono Kamanda Katabazi katika kuhakikisha wananchi hao wanapata kituo cha polisi kupitia nguvu ya wananchi ili kuepukana na adha ya kutembea muda mrefu kupata huduma ya polisi.
Ndugu zangu Wanajangalo, lakini na Wanachemba na wote wana Dodoma wa Tanzania kwa ujumla. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi George Katabazi, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Dodoma, yani RPC Dodoma. Kwa watu ambao hawakuwepo kipindi tarehe 14 mwezi wa pili 2025 nilipokuja hapa. Kimsingi nimekuja hapa kutekeleza ahadi ambayo niliwaahidi. Kwa hiyo nikasema ni heri nifanye mapema nisije nikasahau, sababu najua kuna kata nyingi, lakini mkoa wa Dodoma ni mkubwa, wilaya pamoja na kata zilizopo mkoa wa Dodoma ni nyingi. Sasa nisije nikaenda nikasahau. Kwa hiyo nikasema nianze haya machache nitekeleze, lakini mengine tutakuja kuyatekeleza baadaye. Leo sijaja kutoa hotuba au kujibu kero. Tasiza kero mbili ambazo mlisahau, mbili tatu, lakini kiuhalisia nimekuja kutekeleza yale ambayo nimeahidi. Jambo la kwanza, niliahidi kuwaongezea askari moja ambaye atakusaidiana na huyu mkaguzi wa kata. Nilikuwa nauliza kwa sababu nilitoa maelekezo kwamba aje, nasikia yuko njiani anakuja. Sasa sio amekwama wapi? Lakini hilo ni waahidi huyu askari, naambiwa yuko njiani anakuja, atasaidiana huyo. Kwa hiyo ombi la kuongezea askari asaidiane nimeshalitekeleza. Askari anakuja, utapata askari mwingine.
Sajenti Mwaka.
Anaitwa Sergeant Mwaka. Kwa hiyo yupo njiani anakuja, mwambie aje asaidiane na huyu. Hilo si mmetekeleza.
Tekeleza.
Ombi la pili, mliomba askari wa pale wabadilishwe. Tumeshafanya utaratibu, takribani zaidi ya nusu ya askari wa kituo cha Mlijo nimeshamwelekeza OCD au askari wabadilishwe, waondolewe, waletwe askari wengine. Hilo tayari OCD tayari.
Ndio.
Ombi la tatu, mliomba tuwape pikipiki, tumwezeshe usafiri pikipiki. Pikipiki ni ile pale mpya kabisa. Tunaomba iletwe hapo nimkabidhi sasa hivi. Yaani ameanza kuendesha kutoka pale, anasema itesti Ijaribu kutoka pale nani Chemba uiendeshe kama itakuwa ina tatizo, lakini imefika salama, ndio hiyo hapo. Na kwa sasa hivi nataka nimkabidhi mbele ya viongozi, mbele ya mkutano huu. Ilete kama inaunguruma na tutaizindua kwa kuiwasha kabisa. Funguo hapo. Funguo. Leta funguo.
Ida, unaingia wapi Ida?
Uwagongi. Wewe na itesti. Hiyo itawaka, uniombee iwake. Jamani, ni nzima hiyo. Umeisikia inavyowaka? Yaani ni ina karatasi zake imetoa nani? Sinaona? Kwa hiyo nimehakikisha kwamba ni nzima. Kwa hiyo kwa maana hiyo nzima. Kwa maana hiyo naomba karatasi. Nani? Kabisa. Nishikie. Hii ina kadi yake kabisa. Yaani hii sio fake, ina kadi kabisa hii hapa. Kwa hiyo namkabidhi aitumie, msaidie katika kupambana na uhalifu. Ukiwa na askari mwenzako, na mafuta tutakuwekea humo yawepo, OCD itamwekea mafuta ya kuanzia. Sasa hawa maronjo hapa sio watakimbilia wapi? Maronjo watakimbilia wapi? Kwa hiyo hiyo ni ya kwako, wewe unaendesha tu. Ukimkamata ronjo mmoja unampakiza hapa nyuma, biashara inaenda, unamleta huko. Kwa hiyo hongera sana, endelea na kazi, piga kazi. Haya, maronjo nataka tuwamalize hapa, sio? Watakwisha? Asante sana. Lakini jambo la tatu, la nne, tuliahidi kwamba tunataka tujenge kituo cha polisi, lakini mimi nikasema naomba mniunge mkono. Kitu cha kwanza niliyokifanya, nimetafuta ramani ya kituo chetu. Nimeona ramani ya kituo chetu, tumeshaiandaa hii ramani kwa kituo chetu. Kwa hiyo ramani tumeshaiandaa kituo chetu. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya kuchora ramani yetu na imeshaandaliwa kila kitu. Kwa hiyo fundi akiwepo anaweza akafuata hii ramani. Kwa hiyo hicho ndio kitakuwa kituo chetu basi kwa kata hii. Kwa hiyo tumeshamaliza kuwatafutia ramani na itakuwaje, mahabusu, kila kitu. Ofisi ya mkuu wa kituo, mahabusu ya kike, kiume, watoto, Kwa hiyo hata maronjo watakuwa na mabusu yao. Sisi tukiwakamata tunawaweka humo kwa muda kabla tuwapeleka kule Chemba. Kwa hiyo tutahangaika kwamba tuna sehemu ya kuwahifadhi. Kwa hiyo wote tutawamaliza, tutakuwa kuna hifadhi huko. Kwa hiyo ramani imeleta, lakini nikasema mniunge mkono, tupo wengi. Nilikuwa nataka hii kazi, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji na diwani, nilikuwa nataka kazi ianze mara moja, kwa sababu nimeambiwa eneo lipo, ramani tayari ninayo. Nategemea hiyo eneo ni kubwa, eneo ni kubwa, nitaenda kuona baada ya kutoka hapa, lakini kwa nataka mnipe mitasari kama mmekubaliana serikali ya kijiji kwamba hilo ni eneo la polisi, kwa sababu baadaye isije ikabadilika. Tumeenda maeneo mengine baada ya miaka kama 15, 10, watu wanasema ni eneo letu. Nimeshuhudia baadhi ya maeneo mengine miaka 30 iliyopita watu wanasema unaangalia mitasari haipo. Kwa hiyo tunaomba mtupe ile mitasari kwamba hili ni eneo ni la polisi, kijiji kimetoa, ni eneo la polisi kwa maana polisi haitahama.
Sijabeba.
Mimi nitahama, lakini itakuwa ni eneo la polisi kwa maana ni eneo la kituo cha polisi kwenye kijiji hiki au kwenye kata hii. Kwa hiyo nitaenda kuangalia, lakini naomba tuungane mkono kwa pamoja, na sisi bado tupo na OCD bado yupo, tupo tayari kuongeza nguvu. Lakini niseme mungeunda kamati ya ujenzi, wote hatuwezi ukashindwa. Nilitamani sana ikiwezekana wiki ijayo nitapanga nyi wenyewe kamati iundwe, tuanze mara moja ujenzi wa kituo. Mnaonaje? Kwa wingi tulionao huu, kwa nguvu zetu, tukitumia nguvu zetu, kuna kuchimba mitaro kwa nguvu zetu, kwa kujitolea. Kila mtu akija na jiwe moja moja, kila mtu akibeba tu jiwe moja akaweka pale, msingi tayari. Yaani kwa wingi huu achukue tu jiwe moja bebe apeleke pale, msingi tayari wa kituo. Hiyo inaonekana si nzuri? Kila mtu akichukua ndoo moja tu ya mchanga, wote tu, mtu mmoja achukue ndoo moja tu akarundika, tumeshapata msingi tayari wa kuanzia, sio hivyo? Sasa tutakapofikia swala la tofali na nini, tutaangalia jinsi gani na sisi kuweza kusupport kidogo kwa kushirikiana kwa pamoja. Lakini kazi ni kama mimi nitatoa tofali lese 200 au 100 na nyinyi mtuchangie. Lakini kwa napenda tuache maneno, tuanze kazi mara moja. Si inawezekana? Sasa kwa kuanzia, mimi nikasema nisije hivi hivi. Mimi nimekuja na mifuko ya kuanzia, mifuko ya simenti ile pale, mifuko 20. Nilikuwa naomba nikakabidhi angalau hata mfuko mmoja, yote utaishusha mifuko 20, kwamba tunaanza, sio maneno, ni vitendo. Kwa kuanzia nategemea wote, mtu akitoka na jiwe moja, ndoo moja ya mchanga, tunaanza kituo. Nguvu zetu za kuchimba, hata ingekuwa leo tunachimba na mimi ningechukua na nikachimba mtaro tukafanya, si nguvu tunazo? Au tuanze leo na mimi nikachimbe mtaro kabisa, tuna nini?
Kwa jina naitwa Lele Ramadhani Boto, mwanakijiji wa Itolwa. Nashukuru sana kwa ujio na mpango walioweka wa kituo. Nimefurahi sana mimi binafsi. Kitatufaa sana na tuendelee kukilinda iwapo kikikamilika kwa manufaa yetu binafsi. Kitatusaidia vizuri kwa sababu patakuwa na usalama. Na waambie hivi, tushirikiane wote kwa pamoja na michango kama hii tuendelee ili tufanikiwe jengo letu na tuwe na usalama zaidi katika kata yetu ya Jangala.
Mashaka Gora. Mimi nawashukuru sana kwa ujio wenu na kwa kututengenezea kituo cha polisi. Mimi nashukuru sana kwa ujio wenu, kwa kitatusaidia sisi kuwa salama, na tunapata changamoto ya kuwakamata wahalifu. Kumkamata mfano mhalifu usiku, sehemu ya kumpeleka inakuwa ni changamoto. Kwa sasa hivi hii huduma ikitusogelea, kwa hiyo tutakuwa na furaha na amani itakuwa kubwa.
Asante ndugu waheshimiwa, mimi kwa jina naitwa Zainabu Atibu Musa, ni mwanakijiji wa kijiji cha Mlongia na ni katibu wa CCM tawi la hili la Mlongia. Mimi maombi yangu, kazi tuliyofanya tarehe 14, nasema kazi iendelee, na tunashukuru sana kituo kiwepo na dalili za mvua ni mawingu, na leo tumeona dalili zake. Yaani mengi ni uharibifu wa vijana wetu Tena wenye umri wa miaka hata 40 hawajafikisha, ni umri wa miaka michache mno, kuanzia miaka 30 kurudi nyuma. Ndio ni watoto wetu, watoto wa mjomba, watoto wa shangazi, wanatufanyia mambo mabaya mno. Kisa kikubwa ni sisi wazazi, baina ya mwanaume na mwanamke. Tumewapa mali za ng'ombe, wanakaa nazo huko Ronjo na wanajiita Waronjo. Majina yao yako tofauti jinsi tulivyowazaa na kuwaita, huyu ni Juma, ni Ali, lakini kwa sasa hayapo. Wanajiita huyu Kodi Kata Pengo, sijui nini, majina machache. Ukimsikia huyu ni mwanao anaitwa hivyo, mpaka unasikitika, unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, huu ni msiba.
Sawa, sasa kuwepo kwa kituo hiki cha polisi katika kata hii.
Kuwepo kwa kituo hiki tunashukuru sana, sisi tutakuwa na amani kwa kata nzima hii ya Jangala mpaka wilaya yetu ya Chemba.